Hapa duniani kila mtu anapigia kelele kitu ambacho amekiona ni chema, na sisi ambao tumeamua kuwa wa Bwana, sisi ambao tunaishi kwa namna ya kumpendeza Mungu na kutafuta kuwapendeza watu pia, ila sio kuwapendeza watu kwa nakuta kijana anasema yani dada nashindwa kulala kwa ajili yako, yani mimi yani wewe dada yani wewe dada yani mimi nalia kwa ajili yako dada kweli, yani mimi silali. Sema huyu kaka sasa anaumia kwa ajili yangu. Ah, hizo ni huruma za kishetani, sisemee hicho, sisemee hiyo. Nasemea ule yani ile namna ya kwamba kuishi kwa kutokuwaumiza watu, kile kitu ambacho hutaki kuwafanyia wengine usimfanyie mwingine. Kama wewe ambavyo upendi mtoto wako achezewe. Na hiki ni kitu ambacho kinanishangazaga sana. Unakuta mtu yule ambaye ni mhuni sana achezea watoto wa watu na waharibu sana. Yeye akiguswa mtoto wake anakuwa mkali, mapanga yanakuwa nje nje. Sasa kile ambacho hutaki kufanyiwa usimfanyie pia mtu mwingine. Sasa anaongea hivi kwa sababu kila mtu ana haki, na ni kama ukipita kwenye mitandao basi kila mtu anarusha kitu ambacho anajisikia. Mwingine atarusha akiwa uchi, mwingine akiwa anatongozana, mwingine atakwambia mimi niko tayari tu muda wote, wewe nipigie simu na kufuata popote ulipo. Mwingine, yani kila mtu anaongea cha kwake na kwa namna ambavyo anajisikia. Sasa nisieleweke vibaya kwamba yule anafuta sisi wengine cha wote. Najua ukweli unauma. Mimi nasema mimi mama huruma eh. Hata mimi ni jamvi la wageni sijamtaja mtu. Kwa hiyo ukijiweka wewe ujua basi uko hivyo. Mimi sijamtaja mtu, sijasema fulani wewe ni jamvi la wageni au mama cha wote, ila ukisikia ukakakugonga moyoni jua kwamba nilikuwa nakusema wewe na mimi kwamba Mungu anaweza kukusaidia na Mungu anaweza kukubadilisha. Kwa hiyo ni kama matangazo tu, kila mtu anatangaza cha kwake ambacho anajua kwamba hiki mimi hivi kama nilivyosema. Mwingine anatangaza tu kwamba mimi ni cha wote. Yaani kile kitendo cha kupita tu mtandaoni ukiwa uchi uchi basi ni biashara tu, kwamba biashara ni matangazo. Unaonyesha biashara kwamba mimi mwili wangu ni nauza, natangaza. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote ukionyesha cha kwako na ukipigia debe, na sisi tukaonyesha vya kwetu kwa kuvipigia debe. Wengine simu za touch, akinunua smartphone kwa ajili ya kutuma picha za uchi mtandaoni, kupiga picha zingine za aibu aibu na kurusha. Lakini pia kupiga picha za uchi uchi, kurusha mtandaoni, kupiga picha kumtumia mpenzi wake kwamba mwili wangu uko hivi, anajipiga picha akiwa uchi, kurusha picha za ngono mtandaoni baada ya kujishuti akiwa anafanya upumbavu huo. Kwa hiyo na mimi pia, au mtu ambaye ameamua tu kuwa wa Bwana, yaani mtu ambaye maisha yake ni faida kwa ajili ya Mungu, sio dhambi pia ukiwa unarusha vitu ambavyo umepiga hatua, hatua zako za kazi, hatua zako za ibada, hatua zako za maendeleo yako, ulianzaje, umewezaje, umeshindwaje, pale unapoweza umewezaje, ukamwelekeza na mtu mwingine pia aweze kujua kwamba inawezekana. Baada ya kuona wapo watu wengi wanaofaidika na wanaojua waishije bila mahusiano ya kimapenzi, baada ya mimi kurusharusha sana mtandaoni, basi naona vyema sana kurusha kila wakati, kila nipatapo nafasi kurusha mafundisho hayo, hatua mbalimbali, shuhuda mbalimbali za watu mbalimbali, nikijua kwamba ushuhuda ni kila kitu ambacho umekiweza, na mtu kwa kusikiliza basi anaweza akajua na yeye akaweza akaishi kwa namna nzuri sana. Narudia tena, siongei hivi kwamba nakulazimisha na wewe uokoke. Sasa dada anatusema anatukana, si watukana nyewe, mnatusemaga sisi washamba. Dada unavaa gauni refu hilo. Binti unatakiwa unavaa nguo yani sasa mtu gani sasa eh? Usuki rasta, upaki shadow, upaki poda ile ya kukolea, yani unabidi binti yani unajua washamba tu au washamba. Sawa, sisi ni washamba. Kama mnavyosema sisi ni washamba, basi sio dhambi na mimi nikisema mama cha wote, mama huruma, tangaza biashara yako, na mimi katika Bwana huku niendelee kutangaza uzuri wa Mungu, faida ya Mungu, faida ya kuishi mwenyewe, faida ya kuishi na Mungu, faida ya binti kutunza thamani yako katika Mungu, faida ya binti kula cha kwako, faida ya binti kula cha jasho lako, faida ya binti kula pesa ambayo umehangaikia wewe, umeitafuta wewe, hujapewa na mtu, hujachuna popote, hakuna anayekudai. Yaani una uhuru wa kusimama popote kutangaza kwamba ni nani kijana anaweza akashuhudia nimekula cha kwake. Yaani kama mimi Sifa hivi ndo natangaza. Ni kijana gani anaweza akajitokeza akisema nimekula cha kwake au amewahi kuchezea mwili wangu. Kwa hiyo unakuta kuna namna nyingi za kujua kwamba Mungu alinisaidia, anaweza kusimamia popote. Vile Mungu alivyokusaidia kutoka nje ya lango kupiga kelele kama Mungu amenisaidia, anaweza kusaidia na wewe. Mungu amenisaidia kama deni, amenisaidia kama akiba, ili nipige kelele nikwambie na wewe inawezekana. Wewe kijana unayechezea mabinti wa watu, wewe mwanaume ni mtu mzima ndio, lakini unachezea watoto wa watu.
Unaharibu watoto wa watu, unaharibu ndoto zao. Wangeharibu watoto wako ungejisikiaje? Kama vile ambavyo hutaki watoto wako wachezewe, kama vile ambavyo unatamani watoto wako waishi kwa adabu na kuletea heshima wewe kama mzazi wako, kama mzazi wao. Hivyo hivyo mzazi, hivyo hivyo wewe baba, wathamini watoto wa mwenzako, wathamini watoto wa ndugu yako, hata kama ni nani, wathamini. Wathamini. Usichopenda kufanyiwa na wewe usimfanyie mtu mwingine. Wathamini. Ni mtoto, ni mfanyakazi wako. Kwani mfanyakazi wako unamlipa mshahara, lakini mwili wake lisiwe dangulo, mwili wake uthamini, umthamini. Kama vile ambavyo mtoto wako akifanya kazi mahali popote anapata heshima, ungetamani apate heshima kwa sababu ya vile anavyoishi kazini. Basi na hivyo hivyo na wewe mthamini mtoto wa mwingine. Mthamini mtoto wa mwingine na wewe mtoto wako aweze kuthaminiwa. Kwa hiyo kama ambavyo kila mtu anaweza kutoka nje ya lango kutangaza kile kitu ambacho anajua kimemsaidia, sio dhambi. Mimi nimetangaza hivyo na wewe pia unaweza ukatangaza hivyo. Kwa hiyo injili yangu haibagui, uwe ni kijana inakuhusu, uwe ni binti inakuhusu, ni mtu mzima inakuhusu, ni mama upo kwenye ndoa inakuhusu. Mtu yeyote unaweza kujifunza chochote ambacho utakuwa umeona wewe kwamba hiki kitanisaidia, kitanisaidia, lakini ukiona yote hayakusaidii sio ya maana, basi achana nayo tu, endelea kutafuta mengine ambayo utaona yatakuwa na maana kwako au kwa wakati huu. Amen. Neema ya Kristo ikupe kuweza. Amen.
Watakwambia mbona mnapenda kujiposti posti? Jamani, ni afadhali posti kipi? Ni afadhali kipi kienee kwenye mitandao? Je, picha za ngono, picha za uchi, picha za zinaa, ni picha ya hovyo ya ajabu, au yaenee maonyo ama maneno yenye kuonya jamii ili iishi kwenye nidhamu? Kipi kienee? Kwa sababu unapotaka mambo fulani yaenee, ina maana wewe ni wa mlengo huo. Hii dunia ingefikiri kutenda ama ingeweza kufikiri jema juu ya mtu mwingine, tungeweza kuishi kwa busara sana. Kwa nini kila mtu anaishi sawa na anavyojisikia, anavyojiona? Ni kwa sababu ya kila mmoja kaamua kuchagua njia inayomnufaisha yeye bila kuangalia mwingine atanufaika vipi. Ukikaa na ukiangalia sana mtandaoni hapa, kuna watu watakuja watakujibu, watakwambia mbona mnapenda kujiposti posti? Jamani, ni afadhali posti kipi? Ni afadhali kipi kienee kwenye mitandao? Je, picha za ngono, picha za uchi, picha za zinaa, ni picha ya hovyo ya ajabu, au yaenee maonyo ama maneno yenye kuonya jamii ili iishi kwenye nidhamu? Kipi kienee? Kwa sababu unapotaka mambo fulani yaenee, ina maana wewe ni wa mlengo huo. Ndio umejikalia chumbani kwako peke yako, uko bize peke yako, lakini unachokiangalia ni nini? Unakuta picha za uchi ndio zinazokuvutia. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anaposti maonyo ama makaripio namna ya kuishi, basi unajikuta lazima useme huyo anajifanya sana. Kwa nini? Kwa sababu anaposti kitu ambacho sio mlengo wako. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa wazungu waliotuletea mitandao walituletea wakijua labda tutazalisha chochote kilicho chema, lakini zaidi ya yote vinavyoenea mitandaoni ni picha za uchi zinazoharibu watoto, picha za ngono zinazoharibu watoto, mapicha ya hovyo yanayoharibu watoto, manyimbo, minenguo inayonengua saizi, yani vimeshatoka tayari kwenye disco, vimeshakuja na kanisani, minenguo inayonenguliwa saizi basi ni ile ile ya zinaa inayotoka huko. Basi katoto toka kanakuwa kanajua mimi ni wa staili hii, kumbe sivyo binadamu alitakiwa aishi. Kipi unataka kipostiwe wewe? Yaani kipi unataka kipostiwe wewe? Kwa nini usizingatie yale unayotaka kuposti wewe? Kwa nini upige kelele unapoona mwingine na posti kuonya jambo fulani, kukemea ubaya fulani katika jamii? Lazima upige kelele. Yaani wewe lazima ikuume kwamba mbona mnapenda kuposti posti? Wewe kwa nini umie? Kwa nini usiangalie? Je, picha za uchi, picha mbaya, picha zisizo na maadili zimeharibu jamii kiwango gani? Na sasa jamii iko kwenye eneo gani? Wewe unaangalia mauaji yanafanyika, vitu vibaya vinafanyika, mambo mabaya yanafanyika, lakini uko kimya, unashindwa kuendelea na yale angalau maonyo, kuyasapoti yale maonyo, unaanza kusapoti vitu ambavyo havieleweki kabisa katika jamii.
Wewe unaanza kusapoti vitu vya kawaida tu visivyo na sababu yoyote ya msingi. Mimi nikwambie kwamba ukisoma Ayubu sura ya 29, watu waliokuwa wanawaza mema, watu waliokuwa wanawaza kwa niaba ya watu wengine, watu waliokuwa wanawaza namna gani mwingine atanufaika, watu waliokuwa wanafikiri namna gani huyu mtu atanufaika, yaani watu waliokuwa wanafikiri, wanaowaza. Ayubu aliwaza katika sura ya Biblia, Ayubu 29 mstari wa 16, anasema nalikuwa baba kwa mhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza, nami nilizivunja taya za wasio haki na kupokonya mawindo katika meno yake. Hayamuhusu. Sio kwamba haya wewe unasema haya yanakuhusu, eh? Unawatetea watu fulani yanakuhusu. Sasa Ayubu anasema na mambo ya wale watu yasiyonihusu nayo na aliyashughulikia. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi wote ni wana wa Adamu, ni damu moja, tumetoka kwa Adamu. Kwa hiyo ukiona kuna mwingine anaonewa, anafanyiwa vibaya, lazima upige kelele. Kwa nini? Kwa sababu ni wana wa Adamu. Lakini wana wa Adamu wamekuja kumeza roho ya shetani, ambayo sasa hiyo roho ya shetani, shetani kashajipatia makundi yake humo. Hayo makundi yanawaza uuaji, utekaji, sijui ufanyaji, ile yanawaza mabaya tu, yanawaza kupata fedha tu. Biblia inasema shina moja la mabaya ni kupenda fedha. Ili hali wengine wakiitamani hiyo wamejichoma kwa maumivu mengi, wamejichoma. Sio wewe usifikiri wako kwenye tinted, unajua wako salama mle anavyoendesha tu, mtu amevaa saa nzuri, sijui yukoje, anaendesha gari, unajua tu mwenzangu huyu ana maendeleo mazuri, kumbe kajichoma kwa maumivu makali sana. Nikiongea hivi naonekana kana kwamba aka kamama nako akajafungwa jela. Kuna mmoja jana naye alizungumza hivyo. Na wewe unapenda sana kuzungumzia habari sijui za mema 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 mema, hujafungwa bado jela. Ndugu, kama watu wema wanafungwa jela, basi kuna maana gani ya kuishi? Mimi nimewaambia siku zote maisha yangu mimi ya ubinti sijatamani kuyachezea hovyo hovyo. Nilitaka niishi hivi ili niwafundishe hata nikiwa uzeeni huku, niwafundishe watu wajue namna ya kuishi, kwamba inawezekana. Maisha sio hayo hayo tu, maisha sio ya kujiuza uza hayo tu, maisha sio hayo ya kujianika wazi ovyo ovyo, sio hayo. Yako maisha ambayo unaweza ukawa unaishi kwa staa kubwa na ukawa vizuri. Ukiongea kama haya unaonekana mjinga na mpumbavu. Isaya 1:17, wasaidieni walioonewa, teteni mjane, saidieni yatima. Mambo yote haya yanahusu ubinadamu. Kama tutajua namna ya kuutafsiri ubinadamu kamili, hakuna mtu ambaye ataweza kumfanyia mtu mwingine baya. Kwa nini tunafanyiana mabaya? Tunafanyiana mabaya kwa sababu kuna kitu unakitamani. Kuna mtu unatamani ngazi ama cheo ama fedha, uwezo fulani. Kwa hiyo ili upate ule uwezo wa kifedha lazima umfanyie mtu mwingine baya ili wewe upate ile fedha. Kwa sababu Biblia inasema wale wanaotamani mali basi huondoa uhai wa walio nayo. Yaani makusudi huondoa uhai wa walio nayo ile mali, huondoa uhai wa yule aliyeshika mali kusudi amiliki yeye. Ndo haya unakuta mara maviwanja, unaanza kuwaza kumuondoa mtu kwa sababu ya kiwanja, unaanza kuwaza kumuondoa mtu kwa sababu ya nyumba, unaanza kumuondoa mtu kwa sababu ya tu mnagombana mme na mke, mnaanza kuuana kwa sababu ya nyumba tu mmejenga, mtagawana. Kumbe hivyo havina kazi. Sisi sote ni wamoja. Tungekuwa tunajua Waafrika tunaoana ama tunaishi kwenye familia kwa lengo gani, kwa mlengo upi kichwani, tusingekuwa tunafanyiana haya. Lakini kwa sababu kila mtu alijikutamo tu kashazaliwa ndo yuko duniani, anaelekea yupo yupo tu, basi ndo ajikuta ndo anaweza kafanya chochote anachokiona chema. Lakini mimi ushauri wangu tu wa bure kabisa, Ayubu anasema nalikuwa na taabu ya yule nisiyemjua, nayo naliichunguza. Taabu ya mtu asiyemjua aliichunguza. Sasa sisi tutaambiwa wewe yanakuhusu nini mpaka kuchunguze? Yananihusu kwa sababu ni binadamu kamili. Kesho yaweza ikawa kwa mwingine, lakini leo yaweza ikawa kwangu, lakini kesho ikawa kwa mtu mwingine. Na ndio maana unatakiwa kuichunguza taabu iliyo kwa mtu mwingine. Nazungumza haya na nisingependa niongee muda mrefu sana, ila mwanadamu yeyote mwenye akili timamu hufikiri ubinadamu, hawezi akafikiri unyama.
Unapofikiri unyama, unapowaza kupanda ngazi, alafu unawaza kumuumiza mtu mwingine, hiyo ngazi yako haitakuwa na baraka hata siku moja. Yaani hata umiliki magari, hata umiliki vitu vyenye sijui ukubwa kiwango gani, hata umiliki sijui mandege, nikwambie kitu, dunia hii wakupe yote. Biblia inasema hivi, itakufaidia nini? Upate ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako. Kuna watu wamemiliki vitu vingi sana, ni matajiri kupitiliza, lakini hawapo, nafsi hazipo leo hii. Itakufaidia nini? Hata kama utawaachia wajukuu watakula, itakufaidia nini? Bado wajukuu nao wataondoka, itakufaidia nini? Si afadhali tanguliza matendo mema? Si afadhali tetea waonewa? Si afadhali zungumza? Si afadhali piga kelele? Si afadhali muokoe mtu ambaye anaonewa? Si afadhali jaribu kupambana kwa mtu ambaye unaona huyu analia, uwe faraja yake? Sijaribu. Mwanadamu usije ukawa unaona leo hii niko salama sana kwa sababu nimejiwekeza na fensi ya waya umeme sijui na nini, walinzi wengi nje nini na nini. Hakuna kitu kama hicho. Nafsi ya mtu ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Mimi nikwambie, fikiri kufanya yaliyo mema. Hiyo ndio zawadi yako ya pekee. Leo hata nikiondoka, sina deni na mtu kwa sababu nakula, naishi, alafu bado nitamaliza maisha yangu nikiwa na wema wangu. Kwa jaribu kufikiri wema. Acha unyama, acha ujambazi, acha unyama wa moyo wako, acha ukaidi wa moyo wako. Moyo wako usiwe kaidi kupita maelezo. Ukisikia maonyo kama haya, badili fikra zako unazowaza hizo. Usiwaze kwenda kunoa upanga mara mbili yake ili kukata. Waza kubadilika, waza kugeuka, waza kuacha. Itakufaidia nini wewe? Yaani itakufaidia nini upate cheo, upande cheo? Itakufaidia nini upate mali? Itakufaidia nini? Hata wale wajukuu zako itakufaidia nini? Haya, inasema kwamba uwe kama Ayubu. Ayubu tunayemsema alikuwa mpole, mcha Mungu, lakini anakuambia dawa ya watu nisio ijua na aliichunguza, taabu kesi ya mtu nisiyemjua na aliichunguza. Ayubu ambaye tunasema alikuwa mpole, ambaye alikuwa anabishana na kina Elifazi humo ndani, anasema nyie kina Elifazi, leo hii yako kwangu, lakini angekuwa kwenu mi mwenyewe nilikuwa na uwezo wa kuwashauri nyie kina Elifazi, tena ningewashauri, ningekuwa na uwezo wa kutikisa hata kichwa. Anaongea Ayubu humo, lakini kwa sababu Biblia umesomewa, hujajisomea mwenyewe, na ndio maana unabaki ni mtu mwenye kukalili tu maandiko ambayo umesomewa tu, haujataka kuingia kuyachambua. Mungu anataka au Yesu anataka ubinadamu kamili kwenye maisha ya mtu, hataki kingine chochote. Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu,
Ndio. Ni kweli.
na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani, au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, namtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko. Kwa hiyo si tuko nasemaje?
Ndio.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Huwa kwa mtu. Ndio.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndio.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndio. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna, alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu. Mbona akusema toka shetani?
Kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
Kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Ndiyo. Wa Yesu.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha, Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
Shetani rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu. Rudi nyuma shetani.
Rudi.
We umwambie mtu saizi shetani, eti rudi nyuma shetani, mtu shetani nyi si jambo rahisi kabisa.
Ni kweli.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa Ah, tuongee tunaondoka.
Sasa si tuende bwana.
Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye. Hawamfuati shetani, tunakupiga shetani eh. Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti, panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.